والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Kwanza taka tuanze na manzila ya hadithi. Hadithi yenyewe ni an amiri alhadithu alawwalu an amiri almu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Tulitafsiri hadithi hii, narudia tena. Imepokewa kutoka kwa Amiri al-Mu'minin, an Amiri al-Mu'minin, imepokewa kutoka kwa Amir al-Mu'minin, amiri wa waumini Abi Hafs. Mtu wa kwanza kuitwa Amiri al-Mu'minin ni yeye, ambaye ni Abu Hafs. Hafs maana yake ni nini? Al-Asad. Hafs maana yake ni simba. Abu Hafs Umar ibn al-Khattab al-Adawi radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, kwa hakika hapana vinginevyo, hapana vingine, matendo yote huzingatiwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika hapana vingine, atapata kila mtu, atastahiki kila mtu alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, yule ambaye kulikuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kulikuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia ili aipate, au imraatin yankihuha, au kwa ajili ya mwanamke ili amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhama kwake ni kwa lile alilolihamia. Haya ni marejeo tu, lakini darasa jana ilikuwa imekwisha. Manzilatul hadith, daraja ya hadithi hii. Hadithi hii ni katika jawami al-kalim ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam ash-Shafi'i, haya ni maneno ya kuandika ambayo ni machache. Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah, amesema al-Imam ash-Shafi'i Muhammad bin Idris ash-Shafi'i aliyefariki mwaka 204, 400, sanata 400 min al-hijra, amefariki mwaka 200 na ngapi? Na 4. Muhammad bin Idris ash-Shafi'i rahimahullah asema hadithu niyati, hadithu an-niyati yadkhulu fi 70 baba fi al-fiqh min al-fiqh. Hadithu an-niyati, hadithi ya nia, yani innama al-a'malu bin-niyat. Hadithu an-niyati, hadithi ya nia, yadkhulu fi 70 baba min al-fiqh, inaingia katika milango 70 ya fiqh. Hadithi ya nia inaingia katika milango 70 ya fiqh. Wama taraka limubtilin, wama taraka limubtilin, haikumwachia mwenye kuleta batil, wala mudharin, wala mwenye kutaka kudhuru, wala muhtalin, wala mwenye kutaka kufanya hila. Wama taraka limubtilin wala mudharin wala muhtalin, muhtalin hujjatan, hujjatan, haikumwachia mwenye kufanya batil wala mwenye kutaka kudhuru wala mwenye kutaka kufanya hila hoja yoyote. Hadithi hii imemaliza kila kitu, haikutaka kumpa mtu nafasi.
Ila liqai llahi taala, mpaka kukutana na Allah, yani mpaka kiyama. Hakuna namna na njia ya mtu mwenye kufanya uovu akapata nafasi, hamna nafasi yake. Maneno haya yako wapi? Ameyataja Al-Imamu Al-Munawi katika Al-Faidhu Al-Qadir. Al-Imamu Al-Munawi katika kitabu chake Faidhu Al-Qadir, maarufu Faidhu Al-Qadir ya Al-Imamu Abdurrauf Al-Munawi rahimahullah. Waqala An-Nawawi, ndio pale akasema Al-Imamu An-Nawawi, lam yurid ash-Shafi'i rahimahullah inhisara abwabihi fi hadha al-adad. Lam yurid ash-Shafi'i, hakukusudia Imamu Shafi inhisara abwabihi, kudhibitika milango yake, fi hadha al-adad, katika idadi hii, kwa maana kwamba eti ingie kwenye milango 70 tu. La, hakukusudia hivyo Imam Shafi. Fa innaha aktharu min dhalik, kwa sababu ni zaidi ya hapo, kwa sababu mambo yalivyo ni zaidi ya hapo, kwa maana kwamba hadithi hii ina uwezo wa kuingia katika milango zaidi ya 70 katika milango ya fiqh. Maneno yake azungumza An-Nawawi kama alivyonakili Al-Aini katika sharhi ya Bukhari. Badruddin Al-Aini ana kitabu gani? Tumesoma katika mukaddima wa Sahih Bukhari katika Hadi Sari kwamba kuna mwanachuoni anaitwa Badruddin Al-Aini amesherehesha Sahih Bukhari. Chaitwaje kitabu chake? Ha? Ayuha al-hadirun, kitabu Umdatul Al-Qari ya nani? Ha? Umdatul Qari ala sahih, ala sharh al-Bukhari, ala sahih al-Bukhari ya nani? Ni Badruddin Al-Aini. Badruddin Al-Aini. Kwa hiyo ameyazungumza maneno haya, ameyanakili kutoka kwa Imam An-Nawawi. Fa asema Imam An-Nawawi, fa innaha aktharu min dhalik. Maneno mengine ambayo ni muhimu ya kuandika, qala Abdurrahman ibn Mahdi, qala Abdurrahman ibn Mahdi, man arada an yusannifa kitaba, man arada, amesema maneno nani? Abdurrahman ibn Mahdi asema man arada an yusannifa kitaban, anayetaka kuandika kitabu, faliyabda bihadha alhadith, naanze na hadithi hii. Faliyabda bihadha alhadith, naanze na hadithi hii kwenye kitabu Al-Udda, Sharh Al-Umda, na ametaja maneno haya. Imamu al-Bukhari akayafanyia kazi maneno haya ya Abdurrahman ibn Mahdi, akaanza sahihi yake na hadithi hii. Kwenye Sahihi Bukhari ukifungua hadithi ya kwanza tu, hadathana Sheikh wake, hadathana al-Humaydi Abdullah ibn Yusuf, al-Humaydi Abdullah ibn Zubairi قال حدثنا عبد الله بن الزبير الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان وهو ابن عيينة الهلالي المكي قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري رحمه الله تعالى قال أخبرنا وحدثنا أخبرني محمد ابن إبراهيم التيمي رحمه الله تعالى قال أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي رحمه الله تعالى يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى. Unaona uzuri huo? Taratibu kwa isnadi wateremka. Hiyo ndio isnadi ya kwanza katika Sahih Bukhari. Abdullah ibn Zubair al-Humaidi, Sufyan ibn Uyayna al-Hilali, kisha Yahya bin Sa'id al-Ansari, Muhammad bin Ibrahim at-Taymi, Alqama bin Qais ibn Waqqas al-Laythi, kutoka kwa Umar, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nurun ala nur, nur.
Imamu al-Bukhari akaianza hadithi hii kwenye kitabu chake kwa nasaha hizi za Abdurrahman ibn al-Mahdi. Wakadhalika Taqiyuddin al-Maqdisi, kama ikiwa ni Baitul Maqdis tunasema al-Maqdisiyu kwa sababu nisba ya Baitul Maqdis. Kwa hiyo itafaa kusema al-Maqdisi kama wanavyosema baadhi ya watu, la, ni al-Maqdisiyu. Taqiyuddin al-Maqdisi fi kitabihi Umdat al-Ahkam, kitabu Umdat al-Ahkam cha nani? Taqiyuddin al-Maqdisi. Yeye ameanza kitabu chake na hadithi innamal a'malu binniyat. Soma Umdat al-Ahkam utaona. طيب، وكذلك السيوطي في جامعه الصغير، كذلك الإمام السيوطي katika الجامع الصغير، kitabu Jami' الصغير ameanza na hadithi hii innamal a'malu binniyat. والنووي في شرح المهذب، يعني في المجموع، كذلك إمام النووي katika kitabu chake المجموع ameanza na hadithi hii. وكذا النووي أيضا في كتابه الأربعين النووية، katika kitabu 40 النووية basi kaanza kwa kaifanyia kazi maneno haya. Yatosha hayo maelezo hayo. Tayib, masala mengine, hal alhadithu siqa bisababi muhajirin Ummi Qais am la? Je, hadithi hii imetajwa kwa sababu ya mtu anaitwa Muhajir Ummi Qais au sababu hadithi imetamkwa tu bila sababu yoyote? Yani sababu urudi alhadith, kuna sababu ya kupokewa hadithi hii au Mtume sallallahu alaihi wasallam takallama bihi ibtidaan? Kuna swali liko hapo eh? Wanadhani watu wengi kwamba hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitamka kwa sababu ya mtu huyo. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutamka kwa sababu ya yule mtu aliyehama kutoka Makka kwenda Madina kwa ajili ya kumfuata mwanamke. Kuna mwanamke mmoja akiitwa Ummu Qais. Ummu Qais. Kuna bwana alikuwa anataka kumuoa, mwanamke akamshurutisha, ukitaka kunioa twende Madina. Mimi manake nahama nakwenda wapi? Madina. Hijratan ila Allah wa rasuli, kwenda zangu Madina, kama wewe wataka mke twende Madina. Wajua, akabembelezwa, akaelezwa masharti ndio hayo kwamba lazima twende Madina. Basi mimi nitakuja Madina kwa ajili ya nini? Ya mke. Akasema mimi nitakwenda Madina, nitamfuata Ummu Qais huko huko. Kwa hiyo kahama kwa ajili ya Allah na mtume wake au kwa ajili ya Ummu Qais? Sasa je, maneno haya Mtume swalla salam akayazungumza baada ya kutokea tukio hilo, kwa maana kwamba sababu yake ni maneno hayo ya kitendo hicho, au aliyazungumza tu? Watu wengi wanadhani kwamba maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza kwa sababu hiyo. Hakuyazungumza kwa sababu hiyo, sawa sawa, sio hivyo. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari alipokuwa akisherehesha hadithi hii innamal a'malu binniyat, soma hadithi ya kwanza, nadhani maelezo yale niliyasoma pia katika wakati tukisoma hadithi ya mwanzo kabisa ambayo ndio innamal a'malu binniyat, ukurasa wa 10 katika Fathul Bari anasema Al-Hafidh bin Hajar, wa hadha isnadun sahihun, alipokuwa akitaja kisa cha nani, cha yani riwaya ya Al-A'mash kutoka kwa Ibn Mas'ud inayosema kana fina rajulun fakunna khataba imra'a, kulikuwepo na mtu mmoja aliyemposa mwanamke, yuqalu laha Ummu Qais, mwanamke huyo anaitwa Ummu Qais. Faabat an tatazawajahu hatta yuhajir, akakataa mwanamke huyo kuolewa mpaka ahame mwanamme huyo. Fahajara, mwanamme yule akahama na virago vyake, akachukua mizigo yake Madina. Fatazawajaha, ndio akamuoa. Fakunna nusammihi, tukawa sisi tunamuita Muhajir Ummi Qais, tunamuita Muhajira Ummi Qais. قال الحافظ كسم بن حجر هذا إسناد صحيح، إسناده صحيح على شرط الشيخين، ambayo katika masharti ya Bukhari na Muslim. Maelezo haya iliyopokewa kutoka kwa Al-A'mash ambaye ni nani? Sulaiman ibn Mihran.
Al-Kahili Al-A'mash anasema amepokea kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud kwamba alikuwa akieleza maelezo haya. Sasa isnadi hii ni sahihi katika sharti ya mashaikh wawili Bukhari na Muslim, lakin laysa fihi tambihi al-Hafidh, lakini hamna katika hadithi hiyo anna hadith al-a'mal siqa bisababi dhalik, hamna katika hadithi hiyo kwamba hadithi hii ya al-a'mal imetajwa kwa sababu hiyo, hakuna jambo hilo. Walam ara fi shay'in min at-turuqi, wala sijaona chochote katika njia zilipokelewa kwa hadithi hizi, ma yaktadhi tasriha bidhalika, linalopelekea kulisarihi hilo. Kwa hiyo Mtume alizungumza tu kama iliwafiki kwamba kuna mtu kafanya hivyo ni yeye, lakini Mtume sala salam amesema ibtidaa. Umeelewana? Na mtu kujua sababu urudi alhadithi ni jambo muhimu sana. Sasa mimi nataka turudi katika i'rabu. Nani anaweza kuita i'rabu hadithi hii? Labda mimi nisome i'rabu yake kwa ufupi. Innamal a'malu binniyat, i'rabu yake inna harfu tawkidin wa nasbin nasikhun mushabbihun lilfi'li. Unaweza kusema hivyo, lakini hiyo ni ngeni, sio? Unaweza kusema ni harfu nasbi, harfu tawkidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfa'u alkhabara, tansibu lisma isman laha wa tarfa'u alkhabara khabaran laha. Wama huna zaida, ma zaida wa hiya kafatun, nayo ni yenye kuzuia. Kafat inna anil amal, nayo imeizuia inna isifanye kazi yoyote. Asemaje Ibn Malik? Asemaje Ibn Malik? Tushasoma mambo haya. Watadkhul inna au watadkhul ma wa kaffa al-amal. Ibn Malik atakuzungumzia inna na anna na mengine, ma akafikia kusema kwamba itaingia ma na itazuia kazi, inazuia kazi yake. Kwa hiyo ma ikiingia, ikiwa ma hii ni zaida lakini sharti, ikiwa ma sio zaida, inna itafanya kazi kama kawaida. Na mfano huo ndani ya Qur'an, mtaniambia yuko wapi mfano huo. Kwa hiyo inna ni harfu nafin, harfu tawkidin wa nasbin, mushbihun lilfi'li, na ma ni zaida, ma imezidi hapa, kwa maana ya kwamba ni kafatun anil amal, ni yenye kuzuia kufanya kazi. Kwa hiyo ikishaingia hii ma, inna haifanyi kazi tena. Ndio maana tunasema innama al-a'malu, kusema innama al-a'mala, kwa sababu imebwa breki pale, imezuiwa, wewe usiende huko, imezuiwa, imewekwa ukuta namna hii. Kwa hiyo inna haifanyi kazi tena. Kwa hiyo ma inazuia inna kufanya kazi, wa hiya yufidu au wa hiya tufidu madha, wa hiya yani inna au innama yufidu alhasra, inafidisha hasri. Kwa hakika hapana vingine, hakuna jambo jingine. Lakini hapa haikuja kwa ajili ya hasri, imekuja kwa ajili ya takwia, kutia nguvu, kwa ajili ya kutia nguvu, kwa sababu ili anna min al-amali ma yakhruju min an-niyya, zipo baadhi ya amali ambazo zinatoka katika nia, haziingii katika mambo ya nia. Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya kutia nguvu, si kila amali inategemea nia. Kama jana nilizungumza ujuzi, sijui nimezungumza nikauliza swali, kwa nini mtu anaondosha? Je, najisi inahitaji kuondosha, inahitaji nia? Katika kuondosha najisi kunahitajika nia? Niliuliza swali hilo. Tayib, al-a'malu mubtada'un marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhir. Lakini al iliyokuja katika al-a'malu lilistighraq, lilistighraq ni kwa ajili ya kumeza, imemeza kila kitu. Na neno a'mal ni jamu amal. Innama al-a'malu, kwa hakika amali zote, kwa hakika hapana vingine, amali zote ni jamu ya amal. Lakini ni jamu gani? Unaita jamu qilla katika watu, katika fani ya sarfa, jumuu Jumuu hizi au jamu hii, kuna jamu qilla na jamu kathra, lakini hapa inafidisha kathra kwa sababu ya qarina. Innamal a'malu, kwa hiyo a'malu ni nini? Ni mubtada marfu. Tunaanzia hapo. Binniyati, alba'u harfu jar, lakini yufidu sababiyya, ni harfu jar yufidu sababiyya. Binniyat, kwa sababu ya nia, tutasema hivyo eh? Kwa sababu, na mara nyingine pia inaweza kuwa kwa maana musahaba hapa hapa, lakini haina haja kwenda huko. Tunasema kwamba alba'u harfu jar, waniyati ismu majrurun, ismun majrurun wa alamatu jarrihi alkasra الظاهرة، والجار والمجرور شبه جملة. Jari na majrur ni shibhi ya jumla, kwa sababu jari na majruri dharfu zote zinaitwa shibhu jumla, si jumla kamili, hazijitegemei zenyewe zikawa ni jumla, bali inaitwa shibhu jumla. Jar wal majrur kadhalika adh-dharfu. Kwa hiyo neno ajar hapa, jar na majrur ni shibhu jumla, ni katika maudhui ya rafi khabari ya mubtada, fi mawdhi raf'in khabaru almubtada. Kwa innama al-amalu binniyat, kwa al-amalu ni mubtada na binniyat ni jari na majruri fi mahalli raf'i khabari ya mubtada. Hiyo ni irabu ya baadhi ya wanawachuoni. Wengine wanaona kwamba lazima itaallaqi mahali, kama anavyosema Ibn Malik, wa akhbaru bi dharfin au biharfi jar nawina ma'na kainin au istaqar. Wa akhbaru bi dharfin au biharfi jar nawina ma'na kainin au istaqar. Mara nyingine huleta, wanatoa habari kwa dharf, zaidun indaka, au kwa harfu jar, zaidun fi ddari, nawina maana kainin au istaqar, hali yakuwa nakusudia maana ya kain, kwa maana kainun indaka au istaqarra indaka. Tumeelewana? Kwa baadhi ya wanawachuoni wanasema innama al-amalu kainatun binniyat, ndio habari yake ambayo ni mahdhufu. Mwelewa lakini au mwelewi? Na neno niyat ni jamu ya nia. Asili ya neno nia ni nawaya au nawiya, sio nawaya, nawiya. Asili ya neno nia ni nawiya, nawiyatun ndio asili yake, lakini kwa sababu wau imekuja na sakina na kabla ya ya, kabla ya ya imekuja wau yenye sakina kabla ya ya, ikabidi ibadilishwe kwa sababu ni sakina, ikabadilishwa ikawa imeendana na harfu iliyokuwa ni mutaharrika iliyokuwa baada yake ambayo ni ya, ikawa ni naiya, naiya badala ya nawiya. Sasa kwa sababu hii ni sakina na ile ni mutaharrika na zote ni jinsi moja, ikawa ni vile vile niya, ikabadilishwa fatha iliyoko katika nun ili iendane na nini? Na sukun, kama kinyume nyume hivi, kwa sababu ingekuwa naya, kwa sababu wanasema katika kaida za kisarfa, alwau walyau idha nfataha ma qablahuma qulibata alifa. Wau na ya ikiwa na fataha ilikuwa kabla yake inabadilishwa kuwa ni alifu, kama vile qawala, bayaa zikawa qala na baa. Sasa kwa nini isiwe naya? Badala yake ikabadilishwa ile mutaharrika ikawa niya, niya. Acheni haya, sisi tutaka irabu tu, sio? Tayib, Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala katika maelezo yake, kabla sijasahau, yeye asema la yu'taddu bil'amali biduni niyya, amali yoyote haiwezi ikahesabika bila ya nia, haikubaliki amali yoyote bila ya nia. Lakini mithlu alwudu walghusl wattayammum kadhalika as-sala waz-zaka wal-hajj, zote hizo la yu'taddu illa au biduni niyya. Lakini vile vile asema wasaili al-ibadat, amma izalatu an-najasa, kwa sababu Ibn Daqiq al-Eid ndio alisherehesha kitabu gani?
Ibn Daqiq al-Eid amesherehesha kitabu gani? Umdatul Ahkam, kasherehesha kitabu chaitwa Umdatul Ahkam cha Taqiyuddin al-Maqdisi, akaitaja sharhi yake akaita Ihkamul Ahkam, sharhu Umdatul Ahkam, kuzitengeneza vizuri hukumu. Kwa hiyo akazungumza kwa kirefu masala ya kilugha na mengineyo, kisha akasema masala ya kifiqhi, wa amma izalatu najasa, ama kuondoshwa najisi, fala tahtaju ila niyatin, hilo alihitaji nia. Limadha ya shaykhana? Asema liannaha min babi turuk, kwa sababu ni katika mlango wa kuacha. Masala ya kuacha hayahitaji nia. Mfano wewe wataka kuswali rakaataini kwa ajili ya tahiyatul masjid, si lazima nia? Je, ukitaka kuacha, mimi sitaki kuswali, nia itahitajika? Haihitajiki, si ndio? Kwa sababu ni mimbabi turuk, watarku la yahtaju ila niyya, na tarki haihitaji nia. Pale ni mlango kujitakasa, kuepukana na nini? Na najasa. Kwa hiyo akahesabu kwamba ni katika mlango wa turuk. Kwa hiyo neno innamal a'malu binniyat, tumeshapata irabu yake, simekamilika irabu yake. Innama ni kafatun makfufa, yani kuna kafa na makfufa. Inna ni makfufa na ma ni kafa, khalas, unasema hivyo. Al-a'malu mubtada marfu'un bilibtida wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Binniyat aljaru walmajrur, ima utasema mutaalliqun bimahdhuf taqdiruhu kainatun. Kwa hiyo innama al-a'malu kainatun binniyat, si ndio? Unaweza kusema hivyo kadhia ikaisha, au unaweza kusema binniyat shibhu jumla fi mahali raf'i khabaru ya a'mal, kadhia maisha. Sasa na neno hili lenye innamal a'malu binniyat, jumla hii fi mahali nasbi maf'ulun bihi maqulan lilqawl. Maelewa maana haya, maneno haya? Hii jumla yote hapa innamal a'malu binniyat ni maf'ul, iko mahali nasbi, imenasibishwa. Kwa nini imenasibishwa? Umar anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Anasema nini? Innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo innamal a'malu binniyat ndiyo iliyosemwa, kwa hiyo ni maf'ul. Mnaelewa? Kwa hiyo inaitwa maneno kama inaitwa maqulul qawli katika nahwu. Si muelewa? Hii jumla innamal a'malu binniyat ndiyo iliyosemwa, kwa hiyo ni maf'ul. Inaitwa maqul alqaul, ndiyo iliyosemwa katika hiyo qaul. Allahu almusta'an. Kwa hiyo katika mahali nasbi maf'ulun bihi, ndio atakwambia innamal a'malu binniyat maf'ulun bihi mansub. Itafaa? Haiwezi kusema maf'ulun bihi mansub, bali anasema maf'ulun bihi fi mahali nasb, itafaa. Yani unaweza kutoa irabu ya jumla, jumla nzima, innamal a'malu binniyat, akasema aljumlatu fi mahali nasb maf'ulun bihi maqul alqaul. Kadhia maisha na kwenda mbele kwa mtu anayejua nahwu. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kadhalika innama hapa inna harfu nafin wa tawkidin, harfu nasbin wa tawkid, tansibu lisma tarfa'u al-khabar, lakini hapa ni makfufa. Kwa hiyo tunasema innama kafatun wa makfufatun. Likulli imri'in ma nawa, allam huna harfu jar yufidu listihqaq. Umeacha wapi hiyo? Alwaw ala hasbi ma qablaha, kwa maana kwamba ni atifa jumla kwa jumla. Likulli imri'in, allam huna harfu jar yufidu listihqaq, maana yake ni istihqaq. Likulli, atastahiki kila, harfu jar, lakini katika maana yake ni nini? Istihqaq. Na kullu ismu majrur wa huwa mudaf, inma wa innama likulli mudaf mri'in mudafun ilayhi. Katika lugha ya Kiarabu vile vile, katika mambo muhimu ni kufahamu lughat au matamshi ya maneno yalivyo. Mfano katika usbu', usbu' kidole, sio? Tulisema kuna lugha tisa na yote inafaa, sio? Al-usbu'u, al-usba'u, Al-usbi'u. Ngapi hizo? Al-asbu'u, al-asba'u, al-asbi'u. Ngapi hizo? Al-isbu'u, al-isba'u, al-isbi'u. Ngapi hizo? 9. Itajuzu zote. Nasema usbu' faadkhala usbu'ahu fi udhni, faadkhala isba'ahu fi udhni, zote zinafaa lughat. Sasa kadhalika wa innama likulli mri'in, neno mri'i linakwenda na irabu tatu. Unaweza kusema mru'un katika hali ya rafi. Ikiwa hali ya rafi utasema hadha mru'un tayyib, si ndio? Wa hadhihi au ra'aytu mra'an, ra'aytu mra'an, ukatia fatha nini ra, ile ra ina thalath lughat pale kwa sababu ya, kwa hiyo mru'un ra ina nini dham, kwa sababu ismu ni marfu'. Na unasema mra'an, ra'aytu mra'an, ikawa ni ra ni maftuha, hatusemi ni mansuba kwa sababu iko katikati, nasbi inakuwa iko mwisho. Alafu tutasema mri'in, likulli mri'in, inatia kasra ra, kwa ile ra inabadilika kwenye lugha tatu. Kadhalika itafaa kutia dhamma katika hali zote, mru'un, mru'an, mru'in, inafaa. Hadha mru'un, almar'u ya mru'un, wa ra'aytu mru'an wa marartu bimru'in, tasema hivyo. Na lugha nyingine haina haja kuzitaja taja sasa hivi hapa, kwa sababu akili zishachoka. Wa innama likulli mri'in, kulli mudaf wa mri'in mudafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhiri. Innama likulli mri'in ma nawa, ma ismu mawsula, ma ni ismu mawsula lakini ghairu mukhtas, kwa sababu kuna ismu mawsul mukhtas na ghairu mukhtas. Mmesoma ismu mawsul mukhtas kama vile alladhi na allati, kwa sababu alladhi yakhtassu bi mudhakkar. Ndio akasema Ibn Malik, asemaje Ibn Malik? Asemaje Ibn Malik katika masala ya ismu mawsul? Mawsulu al-asma'i alladhi wal untha allati wal ya idha ma thunniya la tuthbiti. Mawsul al-asma'i alladhi wal untha allati, katika mudhakkar itakuwa ni alladhi na untha inakuwa ni allati, na idha thunniya la tuthbit al-ya, tasema alladhani wallatani. Tayib, kwa hiyo hii ni ghairi mukhtas. Wa man wama wa al tusawi ma dhukir wa hakadha dhu inda tayyin shuhir. Ma ismu mawsula ghairu mukhtas بمعنى الذي مبني اسم مبني في محل رفع مبتدا مؤخر، إن يكون مبتدا مؤخر. ما ني اسم موصولة بمعنى الذي مبني على ماذا؟ على السكون، مبني على السكون، لا محل له من الإعراب، لا له محل في الإعراب، في محل رفع مبتدا مؤخر. Ma hapa yuko katika mahali pa i'rab ni mubtada muakhar, mubtada iliyocheleweshwa, ina maana khabari imetangulia. Nawa fi'lu madhi mabniyun ala fathatin muqaddaratin ala al-alif al-maqsuri mana'a min dhuhuriha at-ta'adhuri au at-ta'adhur, mana'a min dhuhuriha at-ta'adhur. Ibn Malik yasemaje? Wasammi mu'tallan min al-asma'i ma kalmustafa والمرتقي مكارما فالأول الإعراب فيه قدر جميعه وهو الذي قد قصر والثاني منقوص ونصبه ظهر. ها؟
Wathani manqusun wa nasbuhu dhahar. Alafu wasemaje? Wa huwa alladhi qad almusawi. Lakini Ibn Malik amezungumzia ismu manqus na ismu maqsur. Kwa hiyo maana min dhuhuriha at-ta'adhur, kwa sababu ni ismu maqsur. Kila ismu maqsur ambayo imeshona alif maqsur inakuwa mamnuu min la yadhharu nini? La yadhharu al-i'rab kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ta'adhur. Kwa hiyo hapa mana min dhuhuriha at-ta'adhur, na asili yake ni nawaya, asili yake ni nawaya. Wal fa'ilu dhamirun mustatir fihi jawazan au wujuban. Jawazan taqdiruhu huwa, taqdiruhu huwa yaudu ala mri'i, dhamiru aid ala mri'i. Kwa hiyo jumla nawa ni silatu mausula, ni sila ni kiunganishi cha ismu mausuli, ni sila. Jumla hiyo ni sila ya ismu mausul, la mahalla laha min al-i'rab. Likulli mri'in ma nawa, asili yake likulli mri'in ma nawahu, sio? Kwa sababu lazima ipatikane dhamiri ya kurudi. Wa kulluha yalzamu ba'daha sila ala dhamirin laiqin mushtamila. Ibn Malik yasema hivi, zote zinahitaji sila. Ismu mausuli ikija lazima ije na sila yake, na sila lazima iwe na dhamiri ambayo itakuwa ni aid, takdiri yake huwa, kwa sababu nawa ay huwa nawahu, kwa hiyo dhamiri itakuwa inarudi namna hiyo, sio? Wa innama likulli mri'in ma nawa. Kadhalika baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba ma iliyokuja hapa ni masdaria, inajuzu kwa masdaria, yani innama wa innama likulli mri'in niyatuhu, wa innama likulli mri'in niyatuhu, na kila mtu atalipa kwa sababu ya nia yake. Yani innama likulli ay yastahiqu kullu mri'in biniyatihi, unaweza kusema hivi kwa sababu inakuwa ni masdar. Kwa hiyo ma ni masdaria, na ikiwa ni masdaria utaifasiri kimasdar, si ndio? Si kama kule tulipokuwa tukizungumza wala tankihu ma nakaha abaukum, msiwaoe ma allati, yani kwa maana hiyo msiwaoe wale wanawake ambao wameolewa na baba zenu, kwa sababu ma hapa itakuwa ni mausula, sio? Lakini unaweza kufanya masdaria vile vile kama baadhi ya wanachuoni wanavyosema la wala tankihu ma nakaha abaukum, ay wala tankihu nikaha alladhi nakaha abaukum, msioe ndoa walizooa baba zenu, ndoa za kijahilia za shighar na nyinginezo. Kwa hiyo ma ikawa masdaria au mausula zileta maana tofauti. Hii ndio faida ya kujua mambo ya nahwu. Kwa wa innama likulli mri'in ma nawa, kwa hakika hapana vingine atalipwa kila mtu kile alichokinuia, ismu mausuli. Wa innama likulli mri'in ma nawa, kwa hakika hapana vingine atastahiki kila mtu kwa nia yake. Umeelewana? Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, inafahamika fa harfu atfi ljumal, siku zote fa inakuwa na atfu katika jumla, tufidu sababiyya la mahalla laha min al-i'rab. Hijra hijratuhu man, faman man ismu shartin jazim, ismu shartin jazim ni ismu ya sharti yenye kujazimisha, mabniyun fi mahali rafi mubtada, iko mahali pa rafi mubtada hapo ilipo. Kanat fi madhi naqis mabniyu ala alfathi والتاء هنا للتأنيث. هجرته اسم لكان وهو مضاف والهاء مضاف إليه مبني على الضم في محل الجر إلى حرف جر يفيد انتهاء الغاية لا محل لها من الإعراب. إلى الله لفظ الجلالة مجرور، لفظ الجلالة مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، والواو حرف عطف، ورسوله معطوف على مجرور، والمعطوف على المجرور مجرور وهو مضاف، والهاء مضاف إليه مبني على الكسر في محل جر. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. الفاء هنا واقعة في جواب الشرط، حرف مبني لا محل لها من الإعراب. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته، وهجرة مبتدأ Fahijratu mubtada marfu wa huwa mudaf wal ha'u mudaf ilayhi, fahijratu ila Allah wa rasulih. Unataka kusemaje sheikh? Faman alfa'u huna waqi'atu, alfa'u huna atfun liljumal wa hiya tufidu as-sababiyya. Hii inautufisha baina ya jumla na jumla, inafidisha sababia, yani faa sababia. Man ismu shartin jazim, ni ismu sharti jazim mabniyun ala sukun fi mahalli rafi mubtada, fi mahalli rafi mubtadaun. Kanat, kana fi'lu madhi naqis mabni ala alfathi والتاء هنا للتأنيث. هجرته هجرة، اسم كان، اسم كان مضاف وهو مضاف، يعني اسم كان مرفوع معروف وهو مضاف والهاء مضاف إليه. يرفع كان الاسم، يرفع كان الاسم والخبر، يرفع كان الاسم والخبر، ويرفع كان مبتدا والخبر، يرفع كان المبتدا اسما والخبر تنصبه ككان سيدا عمر، ككان ظل بات أضحى أصبح أمسى وصار ليس زال برح. Ibn Malik yasema hivyo. Alafu asemaje? Infakka wa hadhihi al-arba'a lishibhi nafin au linafi mutba'a. Wa mithlu kana dama masbuqan bil amal bima, wa mithlu kana dama masbuqan bima كآت ما دمت مصيبا درهما. Kana hiyo. Kuna uzuri kwenye kuhifadhi, kuna faida. Vitu vingi ilikuwa vijai mujalladati wahifadhi katika kiganja tu hapo. Kwa hiyo fahijratu tumesema ni faa waqia fi jawabi alqasam, jawabi ash-sharti. Faa ni waqia fi jawabi ash-sharti, fi jawabi sharti. Wa harfun mabniyun la mahalla lahu min al-i'rab, wa huwa wa hijratuhu mubtada wa huwa mudafun wa الهاء مضاف إليه، فهجرته إلى الله ورسوله كما يربي تنقليا. فمن كانت هجرته لدنيا، الواو حرف عطف على حسب ما قبله، كانت كذلك فعل ماض أو من اسم شرط جازم، اسم شرط جازم مبني على السكون في محل رفع. Tunasema kwamba ni maatufu ala jumla sabiq, kwa maana kwamba ni mubtada hapa ilipo, na kanat kana ni fi'l madhi naqis mabni ala al-fathi, katika nawasikh hizo, wa ta'u litanith. Faman kanat hijratuhu, hijra hapo ni ismu kana marfu' wa huwa mudaf wal ha mudaf ilayhi. Na kuna haraka haraka kwa sababu najua irabu mwazijua. Faman kanat hijratuhu ila lidunya, لام هنا لام الجر وهي تفيد السببية، تفيد السببية أو التعليل، تفيد السببية أو التعليل. كنا نسمى لدنيا ودنيا اسم مجرور، اسم مجرور مبني على السكون في محل جر، مبني على السكون في محل جر، مبني على السكون. أو تسمى kwamba تسمى ni ismu mabni dunya kwa sababu imeishia na alif mwisho. Kwani tusiseme kwamba ni alif maksuri tu? Ni ismu maksuri au ismu mabni? Kwani kuna tofauti gani kuna ismu maksuri na ismu mabni? Wa alfu tanithi dhatu maddin wa dhatu qasri. والاشتهار في مباني الأولى يبديه وزن أربا والطولة. Ni ismu mabni لا يظهر فيه إعراب. ولدنيا يصيبها يصيب فعل مضارع مرفوع لتجرده عن النواسب والجوازم. لام هنا لام الجر وهي يفيد السببية أو التعليل. ودنيا اسم مجرور مبني على السكون في محل جر. يصيبها Lidunya yusibuha, yusibu fi al-mudari marfu' litajarrudihi 'an an-nasib wal-jazim. Yusibuha ismu marfu', ismu fi'l mudari marfu' litajarrudihi 'an an-nasib aw al-jazim, wal-fa'ilu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, والهاء اسم مبني على السكون في محل نصب مفعول به. يصيبها لدنيا يصيبها، أو هنا للتغيير أو الاختيار سير، أو حرف عطف وهو يفيد ماذا؟ تنوع. Sababu kaja kifundisha tanawwu au ikhtiyar au taghyir, lakini hapa inaonekana tanawwu. Au imra'atun au imra'atin au harfu atf wa imra'atin ma'tuf ala majrur wal ma'tuf ala al majrur majrur. ينكحها ينكح في المضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم، والفاعل ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو، والهاء مبني أو الهاء تسمى الهاء أو الهاء وهاء أو الهاء، ها تسمى ها au tunasema alhau. Kuna kaida gani kutofautisha? Kuna kaida ipi kutofautisha? Mathalan kuna albau, uweze kusema bi, sio? Kuna fi alafu kuna fa, wa fi harfu jar wal fa. Sasa kuna tofauti gani baina ya fa'u na fi na baina ya ha na hau? Kuna kaida gani ya pambanua katika kutamka? Au mwenyewe saa nyingine unaweza kusema wa nini wafa au wafi, usema wabi harfu jari bi, unaweza kusema hivyo. Kuna kaida gani ya kupambanua? Nilizitaja hapo katika wale walisoma nahwu. Kuna kanuni yoyote kupambanua baina hii na hii? Herufi yote zikiwa katika herufi mbili hutamkwa kama ilivyoandikwa, na ikiwa ni herufi moja hutamkwa kwa jina lake. Ikiwa ni harufu moja hutamkwa kwa jina lake. Itwaje hii? Itwa albau, haitamkwi kama ilivyoandikwa. Ikiwa herufi hii moja itatamkwa kwa jina lake, albau, attau, arrau, uweze kusema wara au wata, nini wa yani ukatamka tu wata au wati au watu, la, utasema watau. Lakini ikiwa na herufi mbili na ziada itatamkwa kama ilivyoandikwa fi, la, wala. Ha? Kwa hiyo tunasema waha, waha maf'ulun bihi mabni ala sukuni fi mahalli an-nasb maf'ulun bihi. Imebakia nini? Yusibuha bimra'atin yankihuha fahijratuhu, alfa'u huna waqi'atun fi jawabi shart la mahalla laha min al-i'rab. Walhijra wa hijratuhu, kuna mubtada nyingi, kuna mubtada nyingi. Hijra mubtada wa huwa mudafun walha'u mudafun ilayhi majrur mabni ala sukuni fi mahalli jar au mabni ala dhamm, mabni ala dhamm. فهجرته إلى حرف جر ما اسم موصول مجرور مبني على السكون في محل جر اسم موصول، ما اسم موصول مبني على السكون في محل جر. هاجر صلة الموصول، صلة ambayo ni fi'il madhi mabni ala al-fath, lakini صلة الموصول la mahalla laha min al-i'rab. إليه جار ومجرور والضمير عائد إلى اسم موصول، إلى اسم موصول راجع إليه. ما هاجر إليه أي إلى هجرته. Imeeleweka au hamjaelewa? Kuna baadhi ya vitu nimevirakizi pale mwanzo kwa sababu najua mara nyingi vitakuwa labda vina ugeni, lakini vitu vingine vyote vilivyobakia ni maneno tu ambayo yanafahamika. Tumeelewana? Kwa hiyo watu wajitahidi kutiirabu hiyo hadithi wenyewe neno baada ya neno, ni vitu ambavyo viko wazi. Vile ambavyo tumeona vina ugumu nimevirakizi, nimevirudia rudia mara nyingi. Vile visivyokuwa na ugumu nimepita tu, kwa sababu najua watu wengi wanafahamu na hatuko kwenye darasa la nahwu. Itatosha kwa leo, pamoja na kwamba kuna mambo mengi yamebakia kuhusiana na hadithi hii.
Maelezo kuhusu nia, hukumu ya talaffudh bin nia tulizungumza huko nyuma, atharu ya nia katika amali saliha, dhawabit za kuwabadilisha kitu mubaha kwenda katika ibada kwa sababu ya nia, dhawabiti zake zinakuwaje. Ni mambo kidogo yana umuhimu, lakini inshallah darasa itakayofuatia tutakwenda na hadithi nyingine ya pili insha Allah, lakini hadithi ya kwanza itakuwa tumeimaliza. Tumeelewa sababu za kutohitajia nia katika najasa, izalatu najasa, ametaja Ibn Daqiq al-Eid. Maswali, lakini sasa hivi ni saa 4, bado kama dakika 2. Yaani nawaambia hivi ili mpate kufahamu pia maswali, lakini na wakati nao vile vile umetusukuma sana. Naam. Au nifupilizishe maelezo? Natoa maelezo kwa urefu. Maana mara nyingine pia inaweza ikawa kwa sababu maelezo marefu. Lakini mimi natoa maelezo marefu pale ninapoona kwamba yanahitajika kwa upande fulani. Naam Sheikh.
Hapa
Hebu sauti tukusikie.
hii faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, hii maana inasema kwamba ni ismi shart jazim.
Mabniu ala sukun. Ni ismu.
Tunaposema ismi, yani tunaposema jazim tunakusudia nini?
Inajazimisha. Yani mudhari. Lakini hapo hakuna fi'il mudhari.
Alafu pili, faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin, ina maana tukafuta au imra'ati,
Hauwezi. Ha? Wa imra'ata.
yusibu imra'ati
Nasema au imra'atin kwa sababu ni maatufu. Kwa sababu kuna wao imeunganisha.
haiwezi kuunganisha katika nini yusibu ila
Kwa sababu imra'ata yankihuha imefasiriwa na ilikuwa baada yake. Au imra'atin yankihuha.
Alafu kuna tofauti gani kati ya hii mriin na mar na wara? So kuna beti moja nasema likulli shay'in zinatun fil wara wa zinatul mar'i tamamu al-adab.
Tofauti baina mru'un almar'u
Na wara
na alwara.
na mar almar
Ndio moja. Yani usema almar'u na mar'u. Sema labda mru'u ndio hivyo hivyo pia. Tayib, alafu usahau vitu vingine, nas,
shakhs.
shakhsun, insanun, yote umesahau. Mbona unataja vitu hivyo, vitu viwili? Basharun. Basharun ni mtu Kiswahili, lakini insanun ni mtu. Kadhalika basharun, shakhsun, insanun, wote ni nini? Maana yake ni mtu. Annas watu. Annasu watu. Sasa wingi haina mufrad au inayo? Ina mufrad haina. Na insan ina wingi haina. Insan mufrad haina wingi. Ukitaka kusema wingi utasema nas. Umeelewa? Annas. Tayib, mru'u au almar'u. Unaweza kusema mru'un. Au unaweza kusema mar'un. Yote ni kitu kimoja. Kadhalika wara, kadhalika watu. Alwara kwa maana bashar, watu. Tayib, insanun kadhalika unaweza kusema insanatun, imethibiti kwa taanisi kwa maana mwanamke. Je, rajulun, rajulatun itafaa? Haifai. Rajulun rajul, na wingi wake ni rijal. Lakini ukitaka mwanamke utasema mraatun, wa mraatuhu qaima wa mraatuhu hammalata alhatab. Kwa utasema mraa, na jamu ya mraatun nisa. Kitaka wanawake wengi utasema nisa, haina mufrad. Au usitafute jamu, utafute mufrad yake. Nisa hii utasema niswa, Niswa kadhalika jamu, wewe upata mufrad. Waqalat niswa, wakasema wanawake, kwa niswatun nisa, lakini hakuna mufrad. Ukitaka mufrad utasema mraatun, mraatul azizi turawidu fataha.
Naam, swali jingine
Swali langu ni kwamba jana katika somo la usul tafsiri, katika maelezo yake tumesema kwamba ndio elimu iliyokuwa bora zaidi kwa sababu ya qira'a,
ni maneno ya Allah, na leo tumesoma
na leo umesema mustalah tumesema ndio elimu.
elimu bora zaidi. Tukisoma nahwu utakuta elimu bora zaidi, min ajalli alulum. Naam,
Sasa niulizie katika elimu zote hizi, labda ni elimu gani ambayo ni bora zaidi kuliko elimu zingine?
kwa sababu kile tutakachosema tambua hii ni bora zaidi, lakini wanasema hawasemi kwamba ajallu alulum, wanasema min ajalli alulum wa ahammiha, katika elimu zilizo bora, ni miongoni mwa elimu zilizokuwa bora. Elimu iliyokuwa bora kuliko zote ni kitabu Allahi wa sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio vitu vilivyokuwa bora. Asemaje Imam Shafi'i katika ubiti wake? Alilmu qala Allahu wa qala ar-rasul. Ilmu ni qala Allahu na qala ar-rasul, na yasiyokuwa hayo mawili ni waswasu shaitan. Na elimu zinazotia manufaa katika elimu hizi, yani elimu zenye kusaidia elimu hizi. Kwa hiyo elimu ikiwa inasaidia kufahamu Qur'an, basi hiyo ni bora, ni miongoni mwa elimu bora. Elimu ikiwa yasaidia kwenye kufahamu sunna, itakuwa ni miongoni mwa elimu bora. Lakini elimu bora zaidi kuliko zote ni kitabu Allah na sunna Rasulillah. Lau kwamba ingekuwa inaweza kufahamika Qur'an bila ya kujua lugha ya Kiarabu kusoma, wala kujua nahwu, wala kujua sarfa, wala kujua hadithi, wala kujua chochote, watu walikuwa wajua tu, basi ingekuwa haina haja kusoma. Watu mtu atakalo kila wakati usome Qur'ani tu. Lakini watu wangapi wamehifadhi Qur'ani hawajui chochote katika Qur'ani? Ukimuuliza hawezi kukwambia jambo lolote, yani kumuuliza jambo la maana, nini maana ya aya hii, nini muradi wake, hawezi kuelewa. Hakika hifadhi. Kwa hiyo iwe ni ayatun bayinat fi suduri alladhina utul ilm, ndio itakuwa ina manufaa. Naam.
Afwan, kuna jana kulikuwa mnaelezewa mahali sijui nani kauli ya Ghabi bin Amba jana. Jana ukasema katika madhhabi kwamba ni vile vile anasema kama itakuwa amefanywa ghabu sana, kama itakuwa ni punju, sasa sijui Imamu Raji, na kama itakuwa amepunjwa lakini kidogo kuoneka mwenyewe, sijui vipi raji hapo vipi.
Kama ilikuwa ni kipunjo kidogo, naona wanachuoni wanakariri katika masala tofauti tofauti. Ikiwa ghabni ambayo ni ghairu fahish, basi mtu atakuwa kajizuia tu. Kama ghabni ikiwa ni fahish, basi lahu alkhiyar, thabata lahu alkhiyar, atarudi.
Haiko raji.
Ni kauli ambayo ina nguvu, ni kauli ambayo ina nguvu, pamoja na kwamba baadhi ya wanachuoni tofauti na hiyo. Naam, darasa za leo kuna mtu ambaye ana maswali? Naam.
Nadhani mimi nikuelewa hapo, ingawa ni kuhusiana na nahwu,
Ni bora, ni muhimu katika elimu muhimu,
mpaka kufikisha pale kwenye darasa ili watu wafahamu nahwu kuweza
lakini nahu si bado inaendelea katika darasa nyingine. Na mimi kama inshallah nitaanzisha nahu, sianzi mwanzo, yani naenda mbele, naanza pale nyinyi mlipoishia, twenda. Ndio maana nikasema inshallah kama takuja kusoma basi tutasoma Mulhatul I'rab ya Al-Hariri, Muhammad bin Qasim nadhani Al-Hariri, kitabu chake Mulhatul I'rab, abiati nzuri kabisa, safi kabisa. Lakini watu wajitahidi kwa sababu watu wengi wamechelewa kusoma. Wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi wewe? 15. Wewe Bilali? 15. 13. Wewe mama? 14. Ibrahimu 10. Miaka mingapi? 12. Wewe 13. Wewe 15. Yote mmechelewa kusoma. Nilikuwa vitu vyote nilikuwa nataka mshavisoma. Siwaambii wengineo, siwaambii waliobakia. Sasa natakana mfanye bidii mapema kabisa kabla umri haujafutwa. Naam.
Katika wakala
Naam, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, habari yake iko wapi? Ha? Habari ya kana iko wapi? Tunaona faman kanat hijratuhu kainatun au kainatan ila Allahi wa rasulihi, takdiri yake inakuja namna hiyo. Ha? Mahdhuf au ni jar na majrur mutaalliq bi mahdhuf. Naam.
Na kuna tofauti gani katika hii ismu sharti man na ismu mausul? Alafu kwa nini ismu hii ma inayartabituna hapa imeweka nini ghairu uqala? Lakini hata Qur'ani inasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, kana kwamba yartabitu baina nini? Baina
Kwanza kuna tofauti gani baina ya nini ya man
ismu sharti man na ismu mausul.
na ismu mausul ipi sasa?
Mathalan ma.
Tayib, man inaweza ikawa ni ismu mausul, man inaweza ikawa ni ismu shart. Yote mawili yanawezekana, yategemea na siyaq. Wakati mwingine man hiyo hiyo inakuwa ni ismu mausul, na hapo hapo mara nyingine inakuwa man ismu shart. Man ya'mal su'an yujza bihi ni ismu shart, sio ambayo ni ismu mausul au ni ismu shart. Man ya'mal su'an yujza bihi, ismu shart kwa maana kwamba ni ismu shart mausul au ghair mausul. Ismu shart jazim ni ismu mausul au ghair mausul. Inawezekana ikawa ismu shart na ikawa ismu mausul wakati huo. Swali naliuliza, ha? Inawezekana ikawa ni ismu shart na wakati ismu mausul? Haiwezekani. Ikiwa ismu shart ni ismu sharti, ikiwa mausul ni mausul. Man ya'mal su'an yujza bihi. Kadhalika man dha alladhi, ismu gani man? Ismu mausul au ismu istifham? Ha? Kwa sababu alladhi tayari ismu mausul. Man dha ni nani huyu? Alladhi ambaye, ismu istifham. Kwa hiyo hiyo man yenyewe inaweza kugawanyika ukaifahamu kwa hasabi siyaq kwamba hapa ni ismu mausuli, hapa ismu sharti, hapa ismu istifham. Na ma kadhalika, ma inaweza kuwa ni ma mausula, ma masdaria, ala hasabi ma hii nafia, ha? Kadhalika ma istifhamia. Ma hadha, nini hii? Tumeelewana? Kwa hiyo inagawanyika kwa sababu ya siyaqi ile itakapokuja ya maneno. Tayib, na man inatumika kwa ajili ya uqala ghaliban. Kama ni mtu utasema man hadha, uweze kusema ma hadha, dude gani hili, na wakati ni mtu kwa sababu ni vitu. Kwa unasema ma man kwa mtu ambaye ni aqil, yani ghaliban kwa vitu ambavyo ni aqil hutumika namna hiyo. Li ghairi aluqala inatumika ma, inatumika ma ghaliban, lakini mara nyingine inaweza kutumika uqala, yani man katika mahali ambapo si ghairu uqala, na ikatumika ma katika mahali ambapo ni uqala, ikatumika ma imma kwa ghalaba, kwa sababu nyingi tu ziko asbabu nyingi. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kadhalika man fi samawati wa man fi al-ard wa man fihin. Na hali ya kuwa ukiangalia kwa ghalaba ghairu al-uqala kuthur, vitu ambavyo si uqala ni viko vingi, na ikatumika man wa man fihin. Kwa hiyo inawezekana ikatumika huku na huku, na hizo ni katika hikma za kimambo ya kibalagha. Kuna tanzilu al-uqalai manzilati ghairi al-uqala, iko hiyo kuwaweka wale uqala katika daraja ambayo si uqala, na hii inaitwa Alkhuruju an muqtada adh-dhahir, khuruju siyaq an muqtada adh-dhahir, katika elimu ya balagha, elimu al-maani. Alafu unauliza nini tena? Haya, sasa nina swali nilisema nitaliuliza kwa faida katika masala ya ma, nataka mtu atie irabu. Sema wewe hapo. Katika sura Taha imekuja innama sanau kaidu sahirin. Unaweza kutia irabu? Sema
Inna harfu tawkid
harfu tawqid au tawkid? Tawkid, naam.
نصب
Wa nasb
ونصب الاسم
wa tarfa'u al-khabar, naam.
مبني على الفتح. ما اسم موصول مبني على السكون في محل نصب اسم إن. صنعوا فعل مضارع
Fil mudari sana kuanzia leo, tangu jana kuanzia leo.
Hiyo ni badala ya
Aha.
صنعوا فعل مضارع فعل ماضي مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة
Mabni ala sukuni wa mabni ala dhamm.
مبني على الضم اتصاله بواو الجماعة وواو الجماعة فاعل مبني على السكون في محل رفع جملة الصلة، أي جملة الصلة لا محل لها من الإعراب.
Naam.
كيد خبر إن مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
Hatujaona mafuuli wa sana au ni fi'il lazim.
في المفعول يعني صنع kuna nini dhamira ambayo ni mahdhuf
Sanau. Uje sema sasa tutajuaje?
takdiruhu sanau
Aha.
au huwa mudhaf huyu kaidu sahi
Kaidu mudhaf.
mudhaf sahi
Kwa hiyo katika tafsiri vipi? Innama sanau kaidu sahir. Sasa hapo ujue maana irabu inakusaidia katika kufahamu maana. Maana yake itakuwaje? Kwa sababu mathalan kama ukiangalia haraka haraka, innama inna nikafatun makfufa, sanau fi madhi mabni ala الضمة في محل مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة والواو الجماعة فاعل، صنعوا وكيد مفعول به منصوب، sio? Lakini sema sanau kaidu, kwa nini sio sanau kaida? Sasa tafsiri yake ukifasiri hivyo kinahu ulivyosema innama, kwamba ni inna ni harfu tawkidin wa nasbi, tansibu lisma tarfu al-khabar, wa ma ismu inna mabni ala sukuni fi mahali nasbi, sanau ismu mawsula pale ilipo, sio mabni ala sukuni fi mahali nasbi, wa sanau fi madhi mabni ala dhammati لاتصاله بواو الجماعة والواو الجماعة مبني على السكون في محل رفع فاعل، صنعوا وهي صلة والجملة صلة موصولة لا محل لها من الإعراب. كيد خبر إن مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وهو مضاف، وساحر مضاف إليه. Sasa irabu kama hii utafasiri vipi?
tafsiri yake
Kwa Kiswahili tarjama yake Kiswahili utasemaje?
yale waliofanya.
Bado hujasema. Kwa tafsiri utasema kwa hakika kile walichokifanya ni vitendo vya uchawi. Kile walichokifanya ni kitendo cha uchawi au ni hila ya uchawi. Huwezi kusema kwa hakika hapana vingine wamefanya hila za uchawi. Utakuwa ushasema kaida hapa ni mafuul na ukufasiri kinahau. Kwa hiyo naam,
Hii sana ni katika ni fi'il mutaaddi au ni la.
fi'il mutaaddi kwa sababu sanaa yasna'u, fi'il mutaaddi, sanaa zaidun khubza.
Sasa itakuwa ni wapi mafuuli wake?
Ndio tulimuuliza huyo hapa akasema kamficha. Takdiri yake inna alladhi sanauhu kaidu sahir, innama sanauhu kaidu sahir. Kwa hiyo kuna dhamiri ambayo ni mahdhufu ambayo ni aid ila ismi al-mawsul. Umeelewana? Wakati umekwisha na maswali pia hayaruhusiwi tena. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.